Okay, thank you. Wanasema ni nyoka ilikuwa imeletwa na Kasongo, lakini tutaipeleka kwa museum ikae huko. Okay, thank you. Wanasema ni nyoka ilikuwa imeletwa na Kasongo, lakini tutaipeleka kwa museum ikae huko. So that when mtanisamehe kidogo kwa sababu sauti yangu siku hizi na pengine Kasongo alinipa maji mabaya nikakunywa. Nitaharakisha. Mheshimiwa Fred Matiang'i, nashukuru sana kwa sababu mimi ulinialika ukaniuliza nije hapa. Kwa wale ambao hamjui, mimi ndio senator wa Kisii kwa party ya ODM. ODM ile ya kina Babu, ile ya Sifuna, ile ya Matiang'i, hii hapo ndio sisi iko. Na tumewaambia wale wanataka kukula chama cha Raila, kama mnapenda William Ruto, wacheni na ODM, enda UDA. Si ndio? I want to say this, Your Excellency. It's been a wonderful day for me. Because we were worried, watu wa Nakuru watasema nini? Wanajua Fred Matiang'i ama wamemjue? Hebu nionyesha wale wanaojua Fred Matiang'i. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais mtarajiwa, I will only say three things. The people that you see here have expectations of you. The people that you see here, they may look that they are mad. They are not mad. It is because their lives have been violated. These are intelligent young men who have gone to school in university, who are able to run their lives, but they have nothing. They walk around as if they have gone mad. Your Excellency, when you become president, make sure you sit with the young people of this country and tell them what you are going to do with them and for them. Your Excellency, when you become president of my country, Kenya, don't kill young people for no reason. Or for whatever reason, don't kill anybody. Your Excellency, I've watched you. You are not power hungry. You are not money hungry. Please, when you become president, don't steal our money. Don't steal. You know, William Ruto thinks all of us are stupid. Every week, 10 billion. Next week, 20 billion. Eurobond, 165 billion. They are buying helicopters. They are flying around with 16 Land Cruiser VXs. They are buying houses. Wamechukua shamba hapa ya Pyrethrum Board Nakuru. Wamechukua shamba ya ADC Farm Kitale. Wamechukua shamba kule Masaini ambao ni ya Wakuria. Anaiba shamba kule huko Lamu na Kilifi, ameiba shamba mpaka kwa Wataita. Your Excellency President William Ruto, how much land can you steal? How much land can you take? Thank you. Tulieni, tulieni, hakuna shida hapo. Now, I want to say this. Thank you. Sorry, it's okay. It's all right, it's all right. It's a snake. It's okay. Haitauma mtu, pole, pole, pole. Asante. Hiyo imetumwa na Kasongo. Imetumwa na Kasongo. Asante. So kumalizia, nataka niwaambie hivi. I plead with you, the people of Nakuru. Niliona juzi, ingawa tumekuwa tukidisagree na Susan Kihika, alikuwa analima nani wa Munyoro. I want the governor of Nakuru County to know this. When an injustice is laid on one of your opponents, you have to wait to see when the same injustice is laid on you, so that you can understand that you must protect Gachagua to come here, you must protect Fred Matiang'i to come here, you must protect Kalonzo to come here, you must protect Eugene to come here, you must protect Natembeya to come here.
Otherwise, I want to say thank you. I want to ask security, please proceed, sort out the issue, and then I will welcome the party leader to come and say a few words. Mheshimiwa Kioni. Eh? Okay, thank you. Wanasema ni nyoka ilikuwa imeletwa na Kasongo, lakini tutaipeleka kwa museum ikae huko. So that when President Matiang'i becomes a president, tutamwambia Kasongo hata hizo vitu hazifanyi. So with those very many remarks, I want to say thank you. And now I would like to welcome Honorable Kioni to welcome our presidential candidate, Honorable Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Harambee! God bless you all.
Hoye! Nakuru hoye! Wapande hii Jubilee! Pande hii Jubilee! His Excellency, our President, tutakuita our President. Juu hapo hatubahatishi. Rafiki yangu Kioni, asanti na karibuni sana. I have a small speech here, na sio yangu, nimetumwa na watu wa Kenya na watu wa Nakuru. Wanalia, wanataka wasaidie. Today we speak the truth because silence has cost us too much. We are facing three deep wounds in our nation: corruption, failing health facilities, and denied justice. These issues are connected and they are destroying our lives every day. Corruption is not just about stolen money. Corruption is an empty hospital. Corruption is a cancer patient waiting months for treatment. Corruption is medicine locked away while people suffer. Money meant for public good disappears. Healthy facilities lack equipment, drugs, and trained staff. Patients are sent home, not healed, but hopeless. This is unacceptable. Cancer does not wait. Cancer does not forgive delays. Yet, many of our people travel long distance, wait endlessly, or selling things they own just to survive. Health is not privilege. Health is right. No one should beg, bribe, or suffer in silence to stay alive. A nation that cannot care for its sick has failed its people. What about justice? Justice should be protect the weak, not the powerful. Justice should punish wrongdoing, not excuse it. But too often, corruption walks free while citizen pays the price. Justice delayed is justice denied. Justice ignored is just injustice accepted. We are tired of the system that protects thieves and abandons the suffering. We are tired of leaders who promise change but deliver excuse. Leadership is service. Public money belongs to the people. Health facility should save lives, not expose failure. Today we demand accountability. We demand functional hospitals. We demand proper cancer care. We demand justice that works for everyone. This is not hatred. This is love for our country. This is a call for dignity, fairness, and life. Let corruption end. Let health facility work. Let justice be real. The people are watching. History is watching and will not be silent. We shall talk kwa kuchukua kura. Twakupenda Matiang'i.
Matiang'i, tũnyite Matiang'i nĩgetha aingĩre gĩtĩ-inĩ. Mũthuri ũyũ rĩ mũrona rĩ, nĩ mũthuri ũngĩtũrĩhĩra mathukuru. Njoke njarie Gĩthweri hanini. Hamjambo tena. Matiang'i akiingia hakuna kulipa shule, shule ni bure. Matiang'i akiingia hospitali ni bure. Nimesikia vijana wamesema hapa Wasai, Matiang'i akiingia mtasaa. Si tuko pamoja? Heka rwĩmbo ngũmũinĩra Gĩkũyũ. Mwaregire kũnjigua ũngĩmwĩraga Kĩmiri nĩ aroka nĩwe ũyũ ũrĩ kuo. Mwarega kũmenya ũrĩa Ngai arenda, Mũkũigua na muone na imũrigithie. Ndatũraga rũru Ngai akĩnjĩra nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ, tigana na mayũ tũrĩithie andũ aya wakũhĩa ndakanauge nĩareketie mũndũ nĩ ũhoro wanyu mwarega kũmũthura.
Asante sana. Your Excellency, huyu mimi naitwa James Michoma, ninakaa chairman ya professionals katika Nakuru County. Hawa ni wakili, daktari, wenye biashara, watu ya kuchora nyumba, wajenzi, kila mtu, na pia wazee. Bwana Rama, unajua ungeita wazee kwanza alafu kabla ya kuita Gen Z. Unajua wamechukua marks karibu yote, lakini kwa ufupi ni kutoa shukurani na kuwaeleza wananchi wetu wote mkae kwa chama cha Jubilee, mjiandikishe kama members, ndio tuchague viongozi wetu. Namba mbili, mumeeleza kwamba mujiandikishe kwa kura, tena mupige kura zaidi. Gen Z mnasema mliita Matiang'i, lakini kura zote tunategemea nyinyi sana. Pia Nakuru ndio namba 3 kwa namba za kura mingi Kenya. Kwa hivyo vile tumekubali Bwana Matiang'i awe president yetu, tafadhali tumpatie hiyo kura zaidi ya milioni 1 ambao tuko nazo hapa. Ya mwisho ni kushukuru wale wazee na professionals watusaidia kwa hii mpango. Msimame tu msalimie wananchi.